Machozi ya Yesu yana maana gani kwangu? Machozi ya Yesu yana maana gani kwangu? Na jana tumefafanua kipengele cha mwili, mwili kama kikwazo cha mtu kuomba au kuomboleza kwa Mungu, mwili kama kikwazo. Na hatukwenda mbali sana kwa sababu tulitumia muda karibu wote kufafanua jambo la moyo tu, moyo tu, moyo tu, kwa sababu Roho Mtakatifu alitubana kwenye eneo hilo, akasema kuna watu bado kwao ni fumbo. Ukisoma Mithali 4:23 tulisoma jana, inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa tukajiuliza, unawezaje kuulinda moyo wako? Unawezaje kuulinda moyo wako? Unawezaje? Tukasema hivi, moyo una uhusiano mkubwa na mwili, mkubwa sana. Na kwa lugha nyepesi, moyo ni unaweza ukiona ni kama kiungo cha mwili. Moyo ni injini inayosukuma vitu vinavyoonekana nje, kwa sababu tuliposoma Mathayo 15 mstari wa 19 ikasema, kwa maana moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, hutoka vitu vibaya vikatajwa pale, vikatajwa pale. Na akasema kutoka uasherati, uzinzi, matukano, ibada ya sanamu na ushuhuda uongo na vitu vingi tajwa pale. Lakini neno lile tulivyoenda kwenye Marko ile sura ya 7 mstari wa 21 mpaka wa 23. Marko 7:21 mpaka 23 anasema kwa sababu mioyoni mwa watu, yeye anaweka ujumla kwamba mioyo ya watu ndiyo inayotoa uasherati, zinaa, ibada ya sanamu, matukano, uzinzi na vitu vyote, ulevi, husuda, hasira, chuki, uchungu, vinatoka kwenye moyo, ndio chimbuko. Sasa ilitushangaza sana tuliposoma ile Kolosai 3:5. Mtumishi wa Mungu, naomba ukairudie pale, halafu tuteremke pale chini kwenye somo la leo. Tunasema ratiba ya Yesu ya maombi, tutaifafanua kidogo, tutaje tu, tutaje tu. Anasemaje?
Kolosai 3:5, neno la Mungu linasema, Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Anasemaje? Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, na kutamani, Ndiyo ibada ya sanamu.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Unaona, ndiyo ibada ya sanamu. Sasa amesema vifisheni viungo vyenu. Ameanza na uasherati. Ameanza na uasherati. Swali linakuja, uasherati ni kiungo? Tuende kwenye Mathayo. Tunataka hata ambaye kuwepo aone picha hii. Mathayo 15 mstari wa 19 anasemaje? Anasemaje pale?
15:19 Mathayo.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema.
Anasemaje?
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya.
Hapo kabla hujaendelea mwinjilisti, naomba niombe. Mungu, najisikia machozi. Baba, nguvu zako zinatisha na zimenifunika hapa. Mungu nisaidie nisifanye chochote zaidi ya kile ulichoniambia. Baba, nishikilie tu, nishikilie nimalize. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu, ninakusihi na kushukuru kwa sababu umenisamehe na umenisikia. Ni katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Endelea baba, endelea. Endelea. Ndio.
15:19.
Anasemaje hapo kwenye Mathayo?
Mathayo.
Ndio.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati.
Uuaji, uzinzi, Unaona? Limetajwa tena uasherati. Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Anaanza na uasherati. Twende kwenye Marko 7 mstari wa 21 kwa 23. Marko 7 21 mpaka 23. Teremke pale. Anasemaje baba?
Neno la Mungu linasema Marko 7:21 hadi 23.
Ndio.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano.
ndio uasherati, wivi, uuaji, ndio, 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 Hapo ishia hapo kwanza. Unaona vinavyotajwa hivi vinaonekana ni kama kiungo, japokuwa vinatoka moyoni. Sasa Mathayo 5:8 inasemaje? Mathayo 5:8 inasemaje? Ese. Mathayo 5:8 inasemaje?
Mathayo 5 mstari ule wa 8.
Inasemaje?
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Sasa nikuulize swali, ikisema heri wenye moyo mchafu inamaanisha nini? Kama wenye moyo safi watamuona Mungu, wenye moyo mchafu? Sasa hebu tuende kwenye Wagalatia. Tunataka, kuna picha fulani tunataka tuitengeneze wakati tunahitimisha somo hili na maombi haya. Mungu atusaidie sana. Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Twende tusome sana hapo kwanza 19 hapo anasemaje?
19 wa Galatia sura ya 5.
Anasemaje?
Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Angalia, haya sio matendo ya moyo. Ndio maana tulikuwa tunafafanua tunasema hivi, mwili na moyo vina uhusiano mkubwa sana. Haya sio ya moyo, ila anasema ni matendo ya mwili. Anasemaje?
Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya.
Yapi?
Uasherati.
I see. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira,
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
I see. Mungu, Baba, tusaidie kuelewa.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia.
Yesu tusaidie kuelewa jamani. Sasa hebu angalia Waebrania 5 mstari wa 7. Kwa nini Yesu aliyashinda haya yote? Alifanyaje? Yesu alifanyaje? Kwa sababu naye pia alikuwa na mwili kama wetu. Sasa matendo ya mwili hali kadhalika, basi ndio haya. Yesu aliwezaje kuyashinda? Anasemaje hapo? Waebrania 5 mstari wa 7.
Biblia inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Anasemaje? Ndio. Ndio.
Maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Maombi na dua, pamoja na kulia sana, Amina. Kama mtumishi wa Mungu kidogo. Sasa Yesu enzi zile za mwili wake, yani kama sisi hizi zinaitwa enzi za mwili, wengine wanasema enzi za uhai, lakini sisi ni wa milele. Yaani sisi ni wa milele. Kwa hizi zinaitwa enzi za miili yetu. Miili yetu. Kufa sisi ni kutengwa na mwili ili twende kwa Baba. Ni njia ya kutengwa. Na ndio maana ukilitumikia kusudi la Mungu unaanza kukaribisha kifo chenyewe. Kwa nini watu wanaogopa kufa? Ni kwa sababu wanakuwa hajakamilisha kazi. Hata sisi sasa hivi hatuwezi kusema Mungu niue sasa, kwa sababu kuna kazi iko mbele yetu. Ila ukisha kuipiga ile kazi unaanza kukitafuta kifo mwenyewe. Ndio maana Paulo anasema kwamba I say nimevipiga vile vita vizuri. Imani nimefanyaje? Sasa namiminwa. Wakati wa kufariki kwangu umetimia.
Sisi haujatimia kwa sababu ndo kwanza tunaianza kazi, ndo kwanza tunaanza kuitumikia kusudi. Sasa Yesu enzi zile za mwili wake alishinda tamaa, alishinda husuda, alishinda hasira, kwa sababu aliamua kumtolea Mungu ibada ya kwanza ambayo ni machozi. Ndio maana ukisoma Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hivi, itoeni miili yenu. Baba, hebu isome tu, isome. Ni kweli muda unatupiga vita, lakini pale mwisho nitatamka tu ile ratiba ya Yesu ili uone maombi yalivyo ya muhimu. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasemaje pale?
Neno la Mungu linasema,
anasemaje?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
ndio, ndio, Ase, tutoe nini?
Miili yetu iwe dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu.
Ndio.
Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Sawa.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
ndio, Asante. Mapenzi ya Mungu ni kuutoa mwili uwe dhabihu, kwa sababu ukisha utoa mwili uwe dhabihu, huo ndo utakatifu. Kwa sababu haya ndiyo mapenzi ya Mungu, tuishi maisha matakatifu na yenye uelekevu. Hayo ndiyo mapenzi, kwa sababu anasema kwamba hayo ndiyo matendo mema tuliyowekewa tangu zamani, ili tuishi kwa hayo, kwa kuwa ndani yake tunaenda na kuwa na uhai wetu. Sasa yeye alifanya hivyo siku zile za mwili wake, aliamua kumtolea Mungu mwili kwa njia ya machozi, kwa njia ya machozi. Kwa hiyo tukasema hivi, mwili na moyo vina uhusiano, kwa sababu sijui Mwinjilisti alisemaje jana wakati anazungumzia kuhusu mwili, ulisemaje? Hebu ongea kidogo. Ulisemaje? Kuna kitu kama vile uliniongezea, alafu ni kama vile kinanitoka. Ulisemaje?
Tuliposema watu wengine wanasema Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo.
Ndio.
Tukasema tafsiri kamili ya nini Mungu anaangalia moyo ni kwamba wakati mimi ninasema ubarikiwe na moyoni mwangu nimelaani, Mungu haangalii lile neno la ubarikiwe, anaangalia lile neno la ninalolilaani
ndio, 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 ndani. Umeelewa sasa? Kwa sababu asili ya kile kinachotoka nje chanzo chake ni moyo, ni ndani. Kwa ndio maana Biblia inasema Mungu anaangalia hicho, anaangalia moyo, kwa sababu ili kule kumaanisha kwa mtu kuonekana anamaanisha, ni lazima anachokisema kiwe sawa sawa na kile anachokiwaza moyoni. Kwa nini? Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo alivyo ndani ndani. Kwa hiyo na kwa sababu mwili unaonekana nje, sisi tukitaka tutambue moyo wako tutakuangalia pia kwa nje, kwa sababu mengi unaweza ukafeki moja, lakini yanayofuata 10 yakadhihirisha moyoni mwako umeweka nini. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaweza kwamba, lakini mtu wa Mungu ni kama inaonekana wewe ni mtu wa hasira sana. Hamna, sina. Yaani hapa ni mimi, yani mimi hata mtu akinifinya mimi, yani yalishaishi, yani nishaachilia, lakini moyoni bado na unaona? Yaani mimi mtu akinikosea pale pale yanaishaga mimi wala yani wala uwe na amani, lakini moyoni kitu kingine.
Mtu mmoja aliwahi kuuawa hivyo. Yaani yule wamekosana na mtu fulani, kamkosea, baadaye yule mtu akamwambia kwamba yaani mimi tangu ulivyonikosea yalishaisha. Kumbe hayajaisha. Akamvizia, yeye anajua yameshaisha, akamuua. Kwa Mungu anaangalia asili ya matendo ya nje yanatoka wapi. Kwa anaposema linda sana moyo wako, tukasema mbinu nyingine, jizuie sana kuanzia kwenye mwili. Kwa sababu wakati shetani ana au tuisome tu ile Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3. Shetani wakati mwingine anaweza kukuletea mawazo mabaya. Mawazo mabaya kwamba lakini wokovu ni mgumu, acha tu nirudie dhambi, labda maisha yatakuwa mepesi. Usikubali. Hayo sio mawazo yako. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Sasa usikubali, wewe kamtolee yule awezaye kukuokoa machozi pamoja na kulia sana. Utaona kuna njia itafanyika pale. Kwa hiyo 11 mstari wa 3 anasema Anasemaje?
3 wa Korinto wa pili. Lakini nachelea.
Lakini nachelea.
Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa kwa Kristo.
Unaona, kwa hiyo ishi hapo. Kwa hiyo kumbe shetani, kuna mahali Biblia inasema hivi, moyo ni mdanganyifu. Tunakumbuka? Moyo ni mdanganyifu. Sasa sio moyo. Kumbuka kwamba yeye audanganyaye ulimwengu ni nani? Shetani. Kwa hiyo kumbe shetani alipotaka kumdanganya Hawa alienda kwenye fikra. Fikra maana yake ni ujumla wa mawazo ndani yako. Ndiyo maana ya fikra. Fikra ni ujumla wa kile unachokiwaza, ndio maana ya fikra. Kwa hiyo tunakuonesha sasa kwamba shetani atakapokuja kutaka kuharibu maisha yako atakuja kwa njia ya mawazo. Sasa yapime mawazo yako kama yako sawa sawa na neno la Mungu. Ndio maana anasema Daudi, anasemaje pale? Anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, ndani yangu nimeweka neno lako nisije nikakutenda nini? Dhambi. Kwa analinganisha kila kinachopita, je, kiko sawa sawa? Kiko sawa sawa? Ndio maana tukasema sasa kwamba moyo, kwa sababu ya matendo ya mwili ndo dhahiri ni haya kwamba uasherati, uongo, husuda, hasira, matendo hayo ya mwili kwa vile yanaonekana yanatoka kwenye moyo, tukasema moyo na mwili vina uhusiano. Sasa ili kuubana moyo, siku zako za mwili wako mtolee sana Mungu mwili wako. Yaani ile kwamba unalia machozi kwenye macho, pale unatibu moyo. Pale unatibu moyo. Na ndio maana wale ambao wanalia, sasa tuchukulie pastor tolee mfano mmoja naupenda sana. Akachukulia mfano, kwa mfano mwanamke akilia. Mwanamke akilia, umemkosea labda ndani akalia, mke wako akalia. Pale ile sumu imetoka. Imetoka. Kwa sababu alivyolia ule uchungu ndio ulifanyaje? Ulitoka. Ila yule ambaye halii ndio yule ambaye huwa anapiga mpaka wanaume. Ambaye halilii ni watu wenye visasi. Hata ukimsogelea kwamba samahani mke wangu, kuna muda nilikukosea. Haya yameshaisha, haya yameshaisha. Kile kitu kusema wewe yameshaisha. Anakufumba mdomo kabisa. Yaani mimi sio nimeumbwaje? Yaani mimi mtu anaponikosea pale pale wanaachia. Ndio maana nimekufulia nguo zako, kwani umeona sijakufulia? Umeona nimeacha kukupikia? Umeona maji sikupelekei? Mimi nishasamehe zamani.
Kumbe akienda kule saluni, sijui wapi, ndio anakwenda kumwaga. Mimi sina mwanaume, nina kituko kinachoitwa mwanaume. Lakini huyu aliyelia ni ngumu sana kuyarudia tena yale, kwa sababu tayari yametoka kwa machozi, kwa machozi. Sasa ukiwa na uchungu na ukaenda kuulia kwa Mungu, kulia, ndio maana anasema njoni kwangu mlioelemewa na mizigo, si ndio? Tunaenda kwa Yesu kwa njia ya machozi, kwa njia ya machozi, ili tushinde, tuyashinde haya. Ndio maana Yesu pamoja na kwamba alitemewa mate, akurudisha. Akurudisha. Usifikiri kwamba ilikuwa ni kitu cha kawaida, mtu wa Mungu. Tukatolea mfano tukasema, chukulia mfano sisi ambapo unakuwa umekosewa na mtu. Labda uko kwenye daladala akakukanyaga kwa bahati mbaya. Neno linalokuja la haraka kutaka kusema ni ile tu kwamba unajizuia kwamba hivi nimeokoka kweli? Sije kama yeye mshirika humu. Lakini unataka kumwambia neno gumu sana. Sasa huyu alitemewa mate ila kurudisha. Paulo wakati anaagana na Petro akiwa gerezani, kemea, karipia, sijui nini, anamwambia Timotheo. Akasema nimevipiga vita vile vizuri vya imani. Ile Timotheo ya pili ina maneno magumu sana Paulo. Magumu sana. Timotheo ya pili. Sasa angalia kilichofanyika. Paulo baada ya pale, askari anakuja anamwambia muda wako sasa umefika, bwana mkubwa. Ni muda wako wa kufa. Anajipeleka mwenyewe. Kwa sababu zamani waliokuwa wanasulubisha Warumi walikuwa wanawahurumia. Sasa Paulo alikuwa Mrumi. Petro kwa sababu alikuwa Myahudi, yeye alisulubiwa, walikuwa wanawasulubisha. Ndio maana Petro yeye alisema tu kama mimi nisulubishe kama msinisulubishe kama bwana wangu. Geuzeni kichwa chini, miguu juu. Walikuwa wanasulubishwa. Kwa Warumi walikuwa wanawasulubisha watu kwenye misalaba. Ilikuwa ni desturi yao. Lakini Paulo yeye alikatwa kichwa kwamba eti, yani eti hapo ndo wamekupa heshima, wamekuhurumia kwamba wewe ni Mrumi mwenzetu, sawa? Na unapenda Injili, basi hatutakusulubisha, tutakukata kichwa. Sisi na chenye ni kifo tu. Eti hapo ndo wamekuhurumia, umekupa kazawadi kwamba wewe hutakufa kifo cha msalaba, tutakukata kichwa. Eti yani unapigwa passport. Eti ndio wanaona hiyo ndio yani zawadi. Huyu ni Mrumi mwenzetu, anatakiwa kuteseka. Paulo ilitakiwa ashikwe minyororo, ashikwe sio na nini, alipeleka kichwa yeye mwenyewe. Bwana mkubwa, sawa, kata, akaweka kichwa akakata, basi. Yaani watu waliona kuyapitia mateso ya Yesu ni fahari. Ni fahari. Achana na hiyo, kuna mahali fulani palikuwa panaitwa mahali pa mateso, bustani ya mateso, ambayo ilikuwa imetengenezwa na mfalme Nero Italia. Niliwaonyesha siku ile akina Kefa, nilikuwa naongea na mtu fulani akawa amenionyesha Italia ilikuwa mahali pa mateso, mateso ya mitume. Sasa pale walikuwa wanafanya hivi, yeyote anayejiita Mkristo wakati wa giza, nyie mnaojiita Wakristo mnakuwa mnafungwa kwenye miti ambayo imemzunguka mfalme Nero. Ndio maana mpaka walisema kwamba huenda huyu naye ameigiza matendo ya mpinga Kristo. Alikuwa katili sana. Kitu kinafanyika sasa ikwaje? Kwamba wale Wakristo wanakamatwa, wanafungwa kwenye miti. Alafu inawashwa moto. Na unamwagiliziwa kama ni mafuta kama si nini, unawashwa moto. Halafu kwa sababu wamemzunguka yeye katikati mfalme, ndo anaanza kumulikiwa, yani inakuwa kama taa. Kwa hiyo wakaita ni bustani ya mateso. Kwa hiyo unakufa, yani wakati unachoma moto huku unasema Nero ni mfalme. Nero ni mfalme. Unapiga kelele hizo. Sasa angalia kitu cha ajabu sasa. Kwa sababu ndio maana Paulo alisema hivi kwamba mkiona katikati ya mateso kama haya Sawa sawa. Yaani katikati ya watu kuchinjwa, kutafutwa, kuuawa kwa sababu ya imani, mkiona mtu anatafuta kuwa askofu katikati ya mateso kama haya, mtu kama huyo atafuta kazi njema. Sasa wale Wakristo wakalimeza lile neno, wakawa wanagombania kwenda kuteswa. Yaani maaskari waliokoka wengi mno kipindi hicho, kwa sababu Wakristo waliwashangaza. Yaani wakati mtu anachomwa moto pale, kuna mwingine anajipanga pale mbele, akitoka huyo ni mimi. Yaani acha ile ya kushika eti Mkristo eti unamshika kwamba jamani, mimi nisameheni tu, mimi siutaki moto, mimi jamani, mimi alinishika tu Edison akanishawishi. Wanalilia kwenda kwenye mateso. Sasa maaskari wakashangaa kwa yani unakuta askari anagombaniwa, nipeleke mimi basi na mimi nife kama Yesu. Ni watu hivi, nipeleke na mimi basi, akitoka ni mimi sawa. Yani wanagombania kwenda kwenye maaskari wengi walikuwa wanatupa silaha, wanasema basi na mimi acha nife na watu hao. Sijawahi kuona mtu anatamani kifo kwa kiwango hichi. Yaani walikuwa wanayatamani mateso, walikuwa wamelimeza neno kwamba hesabuni ni raha, ni faida kuingia kwenye mateso kwa sababu ya Injili. Kwa sababu ya Injili. Kwa nini? Walimtolea Mungu siku za miili yao machozi pamoja na kulia sana. Kwa miili yao ikageuka roho. Miili yao ikageuka roho. Kwa hiyo wakastahimili mateso yale kwa sababu tayari walikuwa wamemtolea Mungu ibada ya mwili. Sasa nataka tu kwa muda mfupi hapa, naona muda unakimbia sana, nitaje ratiba ya Yesu ya maombi. Yesu ambao ndio somo letu la leo. Andika tu kipengele ambacho kidogo tutakifafanua sasa hivi. Ratiba ya Yesu ya maombi ilikuwaje? Tunataka tu, kwa sababu tumetoka kwenye maombi, mbegu hii ya maombi iendelee. Ratiba ya Yesu ya maombi. Yesu ali na hizi ratiba yote Yesu ilikuwa ni ratiba ya maisha yake. Ni maombi tu ya aina ya mwisho ambayo aliyaomba mara ya mwisho, maombi ya kujiweka wakfu. Hayo aliyaomba mwishoni tu, lakini alikuwa na aina saba au tuseme sita. Ile ya saba ndio ile maombi ya kujiweka wakfu. Yesu alikuwa na maombi ya aina saba kila siku, ya aina saba kila siku. Alikuwa na ratiba ngumu sana. Sasa wewe ukichukua hata ratiba mbili tu za Yesu hapa yakawa ndio maisha yako, utakuwa mtu wa ajabu sana, kwa sababu kwa ratiba ya Yesu, kwa ratiba yake hii, sidhani kama hata Daudi alimfikia. Ratiba hii ilikuwa ngumu, ambayo ndio imetengeneza aina saba za maombi ya Yesu. Ratiba ya maombi ya Yesu ilikuwa kama ifuatavyo. Kama ifuatavyo. Maombi ya kufunga. Ratiba ya Yesu. Nitakuwa na changanya changanya kwa sababu ya muda. Maombi ya kufunga. Mathayo 4. Mathayo 4 1 mpaka 2, anasemaje pale? Hii ni aina ya kwanza ya maombi ya kufunga. Hatutafafanua, tutakuwa tunasoma tu mistari.
Neno la Mungu linasema, Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
anasemaje? Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Asante. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Zilikuwa ni 40 kavu. Ndio maana nakwambia kwamba alikuwa na ratiba ngumu. Wapo ambao waliwahi kuyafunga haya maombi kama akina Musa, 40 kavu. 40 kavu. Ratiba ya pili tutakuja kufafanua baadaye. Mkesha. Mkesha wa maombi, maombi ya kukesha. Ratiba ya kwanza tumesema maombi ya kufunga. Sasa ipo mifungo ya aina mingi, ila sisi tunasema tu ni maombi ya kufunga. Unaweza kufunga tatu kavu, Unaweza kufunga mbili kavu, unaweza kufunga masaa 12. Yaani zipo namna nyingi za kufunga. Sasa hilo ni somo jingine. Nadhani hata jana pastor alijaribu kupita pita pale. Hata kina Danieli kile chakula mtama na maji, ule ulikuwa ni mfungo. Sasa lazima na wewe pia uwe na mfungo wako binafsi. Achana na hizi tunazotangaza kanisani. Uwe na wewe wa kwako binafsi. Kwa sababu hii ni ratiba ya mtu binafsi, sio ya kanisa. Ni ratiba yako. Kwa sababu unaposema mimi ni Mkristo, maana yake unawaambia watu kwamba jamani, wala msijihangaishe kuangalia alivyokuwa anaishi Yesu, niangalieni mimi. Kwa sababu unaposema Mkristo, maana yake mimi ni wa Kristo. Maombi ya mkesha. Luka 6:12. Luka 6:12. Anasemaje pale? Hii ni ratiba ya Yesu. Ndio maana hatutaji watu wengine waliowahi kukesha. Hata Petro, ukisoma Petro wa kwanza 5:8. Petro wa kwanza 5:8 utaikuta pia hiyo ya mkesha. Lakini sisi hatutaji watu wengine. Hapa tunazungumzia ratiba ya nani? Ya Yesu. Ndio maana tunaangalia Yesu tu. Anasemaje pale?
6:12.
Anasemaje?
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ase, ishia hapo baba. Akakesha usiku kucha. Sasa iko hivi. Mkesha kamili ni kuanzia saa 1 mpaka saa 8 usiku. Huo ndio mkesha kamili, yaani masaa 8 ya kuomba. Masaa 8 ya ibada ya maombi ya mkesha. Kwa hiyo ukianza saa 4 unatakiwa upige mpaka saa 12. Kwa ukianza saa 4 ukaomba mpaka saa 8, hiyo inaitwa nusu mkesha. Ni nusu mkesha. Kumbuka kuna neno pale ameandika usiku kucha. Zingatia sana hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ya ratiba za kadha wa kadha, sisi hapa tumeshiriki maombi ya aina karibu 4, 5. Kwanza tumekesha, pili tumefunga, tatu tumejitenga. Unaona? Yaani kuna aina nyingi sana za maombi tumezifanya kwa mkupuo. Kwa hiyo usiku kucha Yesu alikaa kule anaomba. Na ndio maana usione mapepo yalikuwa yanatoka vile, yalikuwa yameshatoka usiku. Yesu alikuwa anamaliza huduma usiku. Usiku ameshaimaliza. Ameshamaliza. Na ndio maana nadhani na wewe umeshangaa kwa nini ile vita Maria ameishinda mpaka akafika kanisani. Ni kwa sababu ya haya maombi. Kwa wakati tunapambana kupigana vita kwa njia ya maombi hapa, na adui anashughulikiwa eneo fulani, kwa sababu Mungu alikuwa anayatumia, ndio maana amefika kanisani. Kwa tusingeomba asingeshinda. Naona? Kwa hiyo kumbe kuna watu wengi yani Mungu anasubiri tuombe ili wavuke wanapotakiwa kuvuka, waje kanisani. Kanisa tuombe. Huu ni wito wa maombi. Na kwa sababu Mungu ametutengenezea nidhamu tayari, hatutamzimisha roho, tutaendelea nayo. Tutaendelea nayo ili watu wengi wamuone Mungu. Ratiba ya tatu ya Yesu, maombi ya kujitenga au faragha. Luka 22 mstari wa 41.
22:41 Biblia inasema.
Anasemaje?
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
Ndio.
Akapiga magoti akaomba.
Akapiga magoti Akaomba.
akaomba.
Si. Akajitenga. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu sana baada ya kuna nani yule binti akawa anasema mimi nakuaga na maombi binafsi pia ni nzuri sana. Safi sana.
Na ratiba pia binafsi. Kwa hiyo ni lazima pia una hiyo iwe ratiba ya maisha yako, kwamba pamoja na kwamba tuna maombi kama kanisa, lakini kuna wakati Mungu anakusemesha jambo juu ya kanisa. Sio kwamba uje utangaze, jamani, Mungu ameshaniambia niombe kwa ajili ya mtumishi Dani kwa sababu kuna vita. Sio lazima. Wakati mwingine unaweza kumshirikisha kama kuna ulazima huo. Lakini kwa sababu wewe ni askari, askari haamki bosi wake akiamka usiku anaanza kumtambia. Nilikuwa nawaambia hata Mwanza ibada ya Jumapili kwamba sisi kama walinzi, kwa sababu Mungu amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Israeli, hawatasinzia wala hawatanyamaza, sio hawatalala. Kuna maneno fulani amesema pale. Sasa sisi ndo walinzi. Sisi ndo walinzi. Sasa mlinzi huwa asubiri kubembelezwa. Kubembelezwa. Wala hamwambii bosi wake kwa sababu ndo kazi yake. Yaani bosi anatoka ndani na wewe ulikuwa unalinda, halafu uanze kumwambia bosi, yani hebu nipongeze basi, nimekulinda. Si unaona akijatokea kitu? Nimekulinda jamani. Bosi, mbona unanidharau sasa uniambii? Hata yeye anashangaa sasa wewe uko hapa kwa kazi hiyo. Kwa hata sisi bosi wetu ametuambia tunalinda kusudi lake duniani. Yaani walinzi wa nchi, walinzi wa kanisa, walinzi wa hatima ya milele ya watu wa Mungu ni kanisa, ni sisi. Ni sisi. Na Mungu ametuhakiki kwamba hatutanyamaza. Ewe mwenye kumkumbusha Mungu usinyamaze, anasema hivyo. Ewe mwenye kumkumbusha Mungu usinyamaze. Sasa kwa nini tunanyamaza? Ndio maana kanisa lilipokufa yalikufa kwanza maombi. Ndio maana tulisema hivi, yaani kipimo cha kwanza, huyu mtu ana uwezo wa kumdhibiti shetani asiutumie mwili wake ni pale anapofunga. Mtu yote mwenye uwezo wa kufunga maana yake ana uwezo wa kumfunga pia shetani, na kufunga vitu anavyovitumia, kufunga mazingira. Unajua ni kwa nini Joshua alilifunga jua lisitembee? Na Biblia imerahisisha kwa kwamba alisimamisha jua. Lakini Edison anafahamu na wengine ambao wamesoma soma ka geography ka shule msingi. Hivi kati ya jua na dunia kipi kinazunguka mwenzie? Naona? Sasa sisi kwa sababu tunaamini neno la Mungu, ukirudi kwenye jiografia ya kidunia sasa, maana yake kama dunia ndo kweli inazunguka nini? Jua. Kumbe alichokifanya Joshua ni kitu cha kutisha. Alisimamisha dunia nzima, matukio yote na majira alisimamisha. Sasa huwezi kusimamisha dunia wakati mwili wako unakumudu. Hapana. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa maombi na alikuwa ni mtu wa kumtafakari Mungu sana. Na ndio maana aliambiwa kitabu hiki kisitoke kinywani mwako, bali atafakari mchana na usiku, ukafanye sawa sawa na kilichoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako sana, na ndipo utakapofanikiwa sana. Na kweli alifanikiwa. Simamisha kabisa mfumo wote wa dunia. Na nadhani siku hiyo watu ilikuwa ni heka heka. Kwamba wewe mbona saa 7 ishi? Na naona ilikuwa ni kupigana na simu tu. Wewe Juli, wewe kwako saa inasemaje? Ni saa 7. Mbona dakika zibadiliki? Wewe Edison, wewe si umesoma kabisa. Wewe yani naona ilikuwa ni heka heka watu. Jamani, mbona mimi haibadiliki sasa? Hawa wanaochezesha mipira au mchezo, maana siku walihangaika mno. Unacheza muda hauendi. Kwa utaua watoto wa watu. Majira yamesimama. Kwa hiyo kama yalisimamishwa ilikuwa ni saa 7, ngoma ikabaki pale pale. Haibadiliki. Mpaka kesho saa 7. Yaani ila kuna mtu baba, watu wa Mungu hatujaomba. Hatujaomba. Mimi nakwambia tukiomba mji huu wa Kahama tunausimamisha. Na unaenda kusimama kwa jina la Yesu. Kwa sababu sasa tumeamua, Na Mungu ameturuhusu, nendeni sasa. Nguvu ya kuendea ulimwengu tunayo. Maombi ya kujitenga. Yesu alikuwa anajitenga. Sasa kuna maombi ya hadharani. Aina ya nne hiyo, maombi ya hadharani. Haya maombi ya hadharani yapo aina kadhaa, tutafafanua siku nyingine. Ila mimi nataka nikuoneshe maombi aliyoomba Yesu kwenye Luka sura ya 3. Sawa? Luka sura ya 3 mstari wa 21 mpaka wa 22. Maombi ya hadharani. Unajua ilikuwaje? Hebu soma pale, mtumishi wa Mungu Dani.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa.
Naye amebatizwa.
Naye anaomba.
Hebu sema naye anaomba.
Naye anaomba. Mbingu zikafunuka. Roho Mtakatifu akashuka juu yake.
Hebu ishia hapo kwanza baba. Roho Mtakatifu hakushuka Yesu akiwa kimya. Sawa? Luka 3 mstari wa 21 mpaka wa 22. Nataka unisikilize kwamba nifafanue pale kwamba yani Roho Mtakatifu hakushuka kama hua juu ya Yesu aliye kimya. Hapana. Hata siku ile ya Pentekoste Roho Mtakatifu alishuka kwa sababu alikuwa katika kuomba. Roho Mtakatifu hashuki kwa mtu aliye kimya. Roho Mtakatifu anashuka kwa mwana maombi anayeomba. Na maombi yanayoweza kumshusha Roho Mtakatifu ni maombi ya hadharani. Maombi ya hadharani yana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana hata haya maombi ya kwenye mikutano huwa ni maombi, ni aina ya maombi ya hadharani. Ndio maana unaonaga nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu yeye anataka atukuzwe. Yeye anataka atukuzwe. Na hawezi kutukuzwa kama kuna watu wachache. Anataka atukuzwe hadharani. Kwa nini? Kwa sababu pale ndio watu watajua huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Aliyefanya haya ni Mungu. Kwa Yesu akisha kubatizwa naye anaomba. Aliomba hadharani, ikashuka nguvu isiyokuwa ya kawaida. Mpaka sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyu ni mwana wangu wa pekee, nimependezwa naye. Roho Mtakatifu alishuka Yesu akiwa anaomba. Kwa baada tu ya mzee Yohana kumzamisha Yesu na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ila anaibuka tu hivi Yesu akaanza kuomba kama kichaa. Baba, nakushukuru kwa ubatizo huu, umenibatiza, nimezika mwili wangu, akaomba kwa nguvu sana, kwa bidii sana, anaomba. Roho Mtakatifu akashuka. Maombi ya hadharani ndio, yani yana maana hiyo. Yana maana hiyo. Kwa hiyo niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema, yani sisi hatuombagi kwa sababu Biblia imesema kwamba msiwe kama Mafarisayo wanaoomba sijui kwenye nini. Nikasema kwamba ndugu, wapotea kwa sababu ya hujajui maandiko. We njoo kanisani, mapito ya zamani tufafanue. Tufafanue. Maombi ya hadharani yako mengi mno. Yesu aliomba mengi mno. Mengi mno. Hapo tuende kwenye aina ya tano. Aina ya tano. Kamda kanakimbia kweli. Aina ya tano ya maombi ya Yesu, ratiba ya Yesu. Tunahitaji tu hapa ratiba ya Yesu aina ya tano. Maombi ya alfajiri. Tuliyagusagusa kidogo kama unakumbuka jana, si ndio? Maombi ya alfajiri, zamu ya nne. Maombi ya alfajiri alimaarufu kama zamu ya nne ya mtumishi Dani. Maombi ya alfajiri, Marko 1:35. Marko 1:35 inasemaje hapo mtumishi wa Mungu? Kwa sababu maombi ya alfajiri ni maombi yenye nguvu sana. Mimi nakuhakikishia ukiwa na aina hii ya maombi, siku yako unakuwa umeimaliza alfajiri. Yaani siku inakuwa imemalizika alfajiri. Umeshasalimiana na watu, umewabariki watu, umeepuka ugomvi, umeepuka dhambi, umeukamata mwili alfajiri. Karibu baba.
Marko 1:35 inasemaje?
1:35 Biblia inasema.
Inasemaje?
Hata alfajiri na mapema sana.
Ndiyo.
Akaondoka.
Ndiyo.
Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu.
Ndiyo.
Akaomba huko.
Akaomba huko.
Simoni na wenziwe.
Ndiyo.
Wakamfuata.
Ndiyo.
Nao walipomuona wakamwambia.
Ndiyo.
Watu wote wanakutafuta.
Watu wote Wanakutafuta.
wanakutafuta.
Hebu rudia hiyo 1:35.
1:35.
Anasema
hata alfajiri na mapema sana.
Ndiyo.
Akaondoka.
Ndiyo.
Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu.
Na watu.
Akaomba huko.
Asante. Maombi ya alfajiri. Ilipofika alfajiri. Sasa niambie hii ratiba. Niambie hii ratiba. Hii ratiba unasemaje? Wewe unachagua ipi? Edison, mpaka hapo tulizotaja hizi aina za maombi. Wewe umependa ipi? Karibu. Umependa ipi? Maombi ya hadharani. Kudhihirisha ukuu wa Mungu. Kwa hiyo kati ya hizi aina wote utakuwa unaomba zipi na ipi na ipi, au ipi ambayo unaanza kuipigia mazoezi?
Labda hii alfajiri.
Ni alfajiri.
Lakini ambao ningependelea zaidi ni maombi ya hadharani.
Maombi ya hadharani. Sawa. Safi sana. Safi sana. Edison, unajua watu nawapenda sana bwana, taja taja. Nani? Juli. Kwanza Juli njoo hapa. Njoo hapa nikubariki kwa sababu ya sadaka hii niliyoivaa. Yaani mimi wakati mwingine nilikuwa kwa pastor zake, yaani wana vifujo fujo vya hapa na pale. Piga magoti hapo nikubariki. Baba, katika jina la Yesu mbariki mtumishi wako kwa ajili ya sadaka hii aliyoitoa. Kuwatunza watumishi wa Mungu ni baraka kubwa. Jehova, ukamkumbuke Juli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ana mipango mingi kichwani. Baba, umeiona ukaifanikishe, na zaidi ya yote Baba, usimsahau katika ujana wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kama ni kazi unaona? Kama ni kazi. Kwa hiyo sasa pamoja na kwamba ulimpunja mwinjilisti, lakini naona mimi sijui niogopa kwa sababu ni mchungaji. Wewe Juli, mbona mimi umenipendelea? Utarekebisha? Ila kimsingi ni kwamba hii aliishona mwanzo mapema, si ndio? Alafu ndio ikafuata ya kwangu, si ndio hivyo? Kwa hiyo uzoefu ulikuwa umeshaongezeka eti. Kwa hiyo tunatangaza hii ni current. Hii ni current. Tukisema current maana yake ya hivi karibuni. Ni kazi yake ya hivi karibuni. Kwa hiyo nadhani pale yani ukomavu ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na ifanikishe kazi hii. Kweli kabisa inabariki. Sikudanganyi, niko madhabahuni.
Amen.
Kwa hiyo kaza sana hapo, muombee sana pastor na muangalie sana madhabahu ambao unakuta umelelewa na kuchungwa pale na kipawa chako kulelewa pale. Naombea sana hiyo madhabahu. Sawa? Nakuwa na nidhamu sana kwa Mungu. Kutunza kile ambacho umekivuna. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Sana. Na uwe makini. Na uwe makini kwa sababu kisha kuwa na kipawa kama hichi sasa, yani ule upande wa pili huwa wanatafutaga vilaini. Sawa? Kwa hiyo huwa wanasemaje? Nini? Wanataka kamseleleko. Hapana. Kamseleleko hatukatai. Sisi tunachotaka tu Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe. Kuna kitu fulani kinataka kufanyika, utaratibu upo. Wachungaji tumeitwa kwa kazi hiyo. Basi unaweza ukashangaa napata na kasuti ka pili tena. Basi tunaifanya kazi vizuri tu, wala haina shida. Nadhani umeshanielewa, ila Juli kwako. Ila kwa kweli mtanifanya ning'ang'anie huku Juli.
Haya, Bwana asifiwe sana. Maombi ya kujiweka wakfu. Maombi ya kujiweka wakfu, si ndio? Hebu angalia ile Luka. Angalia Luka 22:41 mpaka 43. Twende pale. Twende pale.
Neno la Mungu linasema, Mwenyewe akajitenga nao.
Ndio. Ndio.
Kama kiasi 22:41.
Ndio.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
Ndio.
Akapiga magoti akaomba.
Ndio.
Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki.
Ndio. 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 Ndio.
Walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Ishia hapo. Akatokea, akamtokea, akamtia nguvu. Haya ni maombi ya kujiweka wakfu ambayo Yesu alikuwa pia anayaomba, ilikuwa ni desturi yake. Kabla ya huduma alikuwa anajiweka wakfu mapema. Mapema anajiweka wakfu. Kwa hiyo wahudumu wa madhabahu, waimbaji kama kina Juli, Edison mnaopiga ngoma, lazima ujiweke wakfu, kwa sababu ile kazi na hicho kipawa sio mali yako, ni mali ya Mungu. Mimi ninapohubiri hapa, karama hii ni mali ya Mungu, kwa lazima nihubiri kwa kumtii yeye aliyenipa, sio kuja tu madhabahu hazizoeleki. Kuna watu waliwahi kufia madhabahuni. Siku moja Herode alifanyaje? Aliongea kitu fulani kabariki watu, wakasema hakika huyu ni Mungu. Sio nini? Hakumrudishia Mungu utukufu. Biblia inasema aliliwa na nini? Na chango, akafa. Kwa hiyo Juli, usione unaongoza nani, unaongoza nyimbo za kuabudu kwa kiwango hicho. Jifunze sana kujiweka wakfu. Jifunze sana kujiweka wakfu. Maombi ya kujiweka wakfu kabla. Unajua kwanza zamani kwa nini zilikuwa zinaimba nyimbo zenye utukufu na walikuwa na nidhamu sana? Walikuwa wanaomba sana. Wanaomba sana. Kwa sasa hivi kwaya waombe, wao wanachopima ni sauti na sare basi. Soloisti uko karibu na mwalimu, kasauti kako vizuri, una uwezo wa kutoa sare, kutoa mchango wa safari na nini nini, wewe utasoro tu. Ni mwana maombi, sauti na koroma unako aise nisikuone. Tena mkienda kurekodi usiende, utaenda kuaibika. Watakutoa na lugha ngumu ambayo hujawahi kuiona. Tuliwahi kuona mwimbaji mmoja anatolewa, alivyo nikasema tu kama haya sauti ya pili pandeni. Unajua wale maproducer Mafilisti yenyewe alijui kwamba hawa ni watumishi. Pandeni sauti ya pili. Akaenda ndugu mmoja alipoanza tu hivi, acha dhambi wewe, hebu shuka nisije nikakuona na huyu mpenda huyu na asije akarudi hapo tena. Sasa jamani. Huyu umemtoa wapi? Sasa mnataka kumpotezea muda. Lakini sisi mnaporekodiwa na wapendwa, anawarudia mara tatu tatu. Rudia tena. Kwa sababu sisi tunarekodi wimbo wa Kisukuma. Kwa sababu mimi yani kuimba yani inapita kweli. Lakini ona tu mtumishi wa Mungu anakuambia tu hebu kaimbepo tena. Kwa Wafilisti baba ni kazi. Ishushwa. Kwa hiyo sasa na huyu anayeshushwa ni mwana maombi. Tayari mle masolisti anaanza kusema unaona? Mimi niliwaambia hapa sio maombi, sio shantaraba, hapa ni sauti, ni sauti baba. Leta wachungaji kwenye mastudio. Potezea muda. Kwaya za zamani hata kama walikuwa wanaimba kikawaida, ila nyimbo zao baba. Kuna kwaya fulani ya Kisabato ya zamani sana. Ile kwaya sio ni muungano wale waliimba wimbo wa mavuno. Sio ni muungano?
Naimba siku ya mavuno, Yesu alikuja kututwaa. Si, yani baba, yani mimi nikienda, yani mimi nitakuwa narekodia kanisani tu kama nataka kurekodi. Siwezi kuwatembelea wale. Wanakuambia huku umekuja kuhubiri au umekuja kuimba? Au usitupotezee muda. Au linazima tu. Kuna mengine unakuta haliongei, linazima nani system yote, pa, linatoka nje, unabaki unapiga kelele mwenyewe. Ukija kushtuka huko peke yako ndo unaona, unakuta liko nje linapiga story. Ukiliuliza kwamba lakini mtu wa Mungu mbona, wewe nenda tu kaendelea na kazi nyingine bwana. Mitambo yote ilishakazimwa. Yaani kuna watu wanadharau kwa kweli. Kwa kweli. Ila yote kwa yote Mungu ni mwema. Tumalizie aina ya mwisho ya maombi. Maombi ya jioni. Maombi ya jioni. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Maombi ya jioni. Angalia Marko 6 kuanzia mstari wa 45 mpaka wa 47. Au sema tu 45 kwa sababu ya muda. Tutaona Mungu atakavyotufafanulia zaidi. Tuna dakika chache kufika saa 1. Muda umekimbia sana. Ndio.
45, Marko 6.
Anasemaje?
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani.
Ndio.
Watangulie kwenda ng'ambo hata Betsaida.
Ndio.
Wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano.
Ndio.
Hata alipokwisha kuaga nao akaenda zake mlimani kuomba.
Kuomba, hebu ishia hapo. Kuwaaga makutano. Nataka uone ile kwa nini nimesema maombi ya jioni. Kuwaaga makutano maana yake mkutano umefanyaje? Umeisha. Sasa swali. Tunauliza swali sasa pale skola. Hivi mkutano wako unaisha asubuhi au unaisha jioni? Haya ni maombi ya jioni.
Jibu lipo 47.
Anasemaje 47?
Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari. Na yeye yu peke yake katika nchi kavu.
Unaona? Maombi ya jioni. Sasa angalia, huyu aliamka alfajiri akaomba. Jioni manake anapeleka hesabu ya kazi yote iliyofanyika, kumshukuru Mungu kwamba nilianza na wewe na kwa kweli umenifanikisha. Anakabidhi ripoti, kwa sababu Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Mhubiri 7 mstari wa 8. Na kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, huwa anatangaza mwisho mwanzoni. Kwa hiyo ujumla wa huduma yake yote Yesu alikuwa anamaliza nayo alfajiri, jioni anapeleka hesabu. Kwa hiyo utaona sasa kwamba alikuwa na mikesha. Mikesha haikuwa ni kila siku. Kwa alikuwa na mikesha, alikuwa na maombi ya alfajiri, alikuwa na maombi ya jioni, alikuwa na maombi ya kufunga, alikuwa na maombi ya kujitenga, alikuwa na maombi ya kujiweka wakfu na maombi ya hadharani. Kwa hiyo huyu utaona sasa kwamba kumbe yani aliomba kuliko kuhubiri, kuliko kufanya chochote. Ina maana maombi ndio yalikuwa yanachukua muda mwingi kuliko jambo lolote alilolifanya Yesu. Na watakatifu au mapito ya zamani wenzetu waliishi hivyo. Hii ni ratiba ya Yesu. Hii ni ratiba ya Yesu. Sawa? Tutakuonesha kama ni kufunga, akina Musa walifunga. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 9 mpaka wa 11 na wa 18. Musa alifunga pia. Hebu isome hiyo baba, wakati tunahitimisha, tunaelekea mwishoni. Tunakuonesha tu kidogo kidogo. Hii ile ilikuwa ni ratiba ya Yesu. Wenzetu watakatifu au wazee wetu wa zamani walifunga pia. 9, Kumbukumbu la Torati mstari wa 9. Mstari wa 9 mpaka wa 11.
Biblia inasema.
Anasemaje?
Na hapo Nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40.
Ndiyo. Angalia, siku Ndiyo.
usiku na mchana. Siku 40 usiku na mchana.
Ndiyo.
Sikula chakula wala kunywa maji.
Huyo alikuwa amefunga. Nenda mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Ndiyo. Mstari wa 18.
Anasema, Nikaanguka nchi mbele za Bwana.
Anasemaje? Ndiyo.
Siku 40 usiku na mchana.
Asante. Usiku na mchana. Tukuoneshe mfano wa mtu mwingine, wazee wetu wa zamani. Sije ukasema tu kwamba sasa huyu alikuwa ni Yesu tu. Twende kwa Daudi. Twende kwa Daudi. Daudi alifanya maombi ya aina hizi. Tuchukue mfano mmojawapo, maombi ya mkesha. Maombi ya mkesha Daudi aliyafanya sana kuliko aina nyingine yote ya maombi. Alikesha sana. Hebu angalia Zaburi 63 haraka haraka. Maandiko hapa ya basi Daudi awe wa mwisho kama mfano. Daudi awe wa mwisho kwa sababu tumejitahidi kutumia muda, inaelekea saa 1 sasa.
63 Daudi, Zaburi Mstari wa 6 anasema.
mstari wa 6 anasemaje? Anasemaje?
Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku.
Ndiyo. Angalia makesha yote Usiku.
ya usiku.
Alikuwa na kesha. Angalia 77 mstari wa pili, hiyo ya Zaburi. Tunamalizia tu 77 mstari wa pili anasemaje?
Mstari wa pili 77 Zaburi.
Anasemaje?
Inasema, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana.
Anasemaje? Ndiyo.
Mkono wangu ulinyoshwa usiku.
Ulinyoshwa usiku.
Haukulegea.
Haukulegea.
Nafsi yangu ilikataa kufariji.
Asante. Nenda 92 mstari wa pili.
92.
Mstari wa pili. 92 hiyo Zaburi 92 mstari wa pili. Wengine hatutawataja akina Ayubu, akina hatutawataja akina Hezekia, akina tutawataja Yona, Ezra, akina Danieli. Yaani tuna mifano ya watu walioishi kwa maombi. Muda haututoshi. Anasemaje pale?
92:2.
Ehe.
Kuzitangaza rehema zako asubuhi.
Ehe.
Na uaminifu wako wakati wa usiku.
Na uaminifu wako wakati wa usiku. Twende mstari wa mwisho. Funua 119. 119.
119.
Tunamwagilizia tu kwa mistari.
Mstari.
Ehe, 119 mstari wa 55 anasemaje?
55.
Anasemaje?
Wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako.
Ehe.
E Bwana.
Ehe.
Nikaitii sheria yako.
62 mstari wa 62.
Mstari wa 62 anasema.
Anasemaje?
Katikati ya usiku nitaamka.
Katikati ya usiku nitaamka. Hapa anazungumza nitakushukuru. Hapa anazungumzia maombi ya alfajiri ya usiku. Ile ya kuamka usiku na kuomba. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Hebu ishia hapo baba, kwa sababu tutakesha. Kwa sababu hapa nilitaka nianze kuzungumzia kuhusu Danieli na siku zake 21. Unasemaje hapo mchungaji? Danieli na siku 21. Tutakesha. Bado hatujazungumzia Esther na Mordekai na siku zao zile tatu kavu. Tutakesha hapa. Tutakesha hapa. Jambo tu la kufanya ni kwamba ratiba ya Yesu ni ya kuheshimu. Na wakati wa ratiba yake ndipo alipokuwa anatumia kumtolea Mungu machozi na kulia sana.
Amen.
Katikati ya ratiba hii machozi na kulia sana. Tumejitahidi sana. Sasa hivi tuna ni kama dakika 5 tunafika saa 1. Tusimame nimshukuru Mungu. Tusimame nimshukuru Mungu kwa ibada hii. Kisha nimkaribishe pastor.
Yu pekee, yu pekee.
Kuna watu bado hawaamini kama tumemaliza.
Yu pekee.
Kweli aka kasupu kamekuwa kadogo.
Yesu jua shida zetu, aweza kutuongoza.
Ila Mungu Yes. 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 Tunalishukuru jina lako, tunalishukuru jina lako Baba. Asante kwa neno lako. Tunaomba likamponye mama huyu, tunaomba likamponye kaka huyu, tunaomba likamguse na kumvusha kijana huyu, likatuvushe Baba, ukawa ushuhuda kwenye maisha yetu. Umetupa mwanzo mpya, asante. Pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu. Baba, umetusaidia. Tulianza na wewe na tumehitimisha na wewe. Hatuahirishi baraka zako, bali huu ni mwanzo wa kutembea na wewe kwa upya. Hii ni hatua yetu mpya ya kutembea na wewe. Asante kwa sababu umetuhudumia, asante kwa sababu umetuokoa. Baba, nawabariki watumishi wako, nabariki kanisa la Kahama, nabariki Baba mchungaji Isaki pamoja na waumini wote, pamoja na mama na familia wote. Baba, nabariki katika jina la Yesu. Hata walivyotuhudumia tunabariki Baba, tunasema asante. Yesu, pokea heshima na utukufu, usiwapungukie, usiwaache, usiwapungukie Baba, usiwaache. Yote tunayaweka mikononi mwako, sawa sawa na Zaburi ile ya 115 mstari wa kwanza, ya kwamba Baba, kututukuza usitukuze sisi, bali litukuzwe jina lako, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Pokea heshima na utukufu katika jina lako Yesu Kristo, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.